Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Leo tumekuwa kwenye mazishi ya my grandmother ambaye anaitwa Salome, ambaye pia ni mama ya gavana wetu wa kwanza wa jimbo la Kisii. Tulipokuwa kwenye matanga, tuligundua ya kwamba hawa ndugu zetu ambao wako kwenye mrengo ule wa serikali Kenya Kwanza na UDA, kwa sababu wanajua raia hawapo nao, walikuwa wamemobilize vikundi waje kuwapigia makofi na kuwaimbia, lakini nilipopata nafasi ya kuzungumza, raia wote walianza kunisherekea sababu wanajua msimamo wangu na wanajua ya kwamba mimi mambo ya broad based government mimi sipo. Na hapo ndio wakati baada ya mimi kuzungumza mambo ya kutoa rambirambi zangu, niliingia kidogo kwenye siasa, na nilipokuwa ninaambia watu wetu ukweli na walikuwa wanasherekea kwamba sisi kama jamii hapa Kisii tumeamua kumuunga mkono Fred Okengo Matiang'i, na mambo ya Kenya Kwanza na William Ruto hatutayakubali katika jamii yetu. Hayo yaliweza kumkasirisha mjumbe wa Kitutu Chache North ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa ameona ana uhusiano mzuri na wapiga kura wa kule, hata kama ni constituency yake, watu wako na Fred Matiang'i. Kwa hivyo vile aliona ni kama inamletea aibu, alininyang'anya kipaza sauti, akataka tulete vita kwenye matanga, lakini mimi kwa sababu ya uzoefu wangu kwa siasa na kuwa makini, sikutaka kuharibu matanga yale, nilimwachia kipaza sauti hicho na tukaweza kuondoka na viongozi wengine. Kitu ningependa kusema, hatutakubali William Ruto aendelee kujaribu kuleta vurugu huku kwetu Kisii, na ndio maana mi naambia watu wetu wa Kisii tuungane, tuwe kitu kimoja na tusijaribu kuwa separated, sababu ukiona Ruto anatuma watu mpaka kwenye mazishi kujaribu kupigia wale ambao wanampigia debe Fred Matiang'i kelele, hiyo inamaanisha wameishiwa na mafikira. Lakini leo wamegundua hiyo pesa za wizi zile ambazo wanatoa Nairobi, zile ambazo tunatoa ushuru wetu, ambazo wanapea watu, wamegundua leo kwamba fedha hizo haziwasaidii, sababu watu wote waliposikia ninazungumza juu ya Matiang'i walifurahia. Ndio hiyo ilimletea aibu mjumbe wa Kitutu Chache North, ambaye kwa sababu hiyo aliweza kupata aibu na akaninyang'anya kipaza sauti. Lakini tuseme kwamba sisi hatutishwi, na sisi we are not intimidated by these weak people. We are not intimidated na hawa watu ambao wamepoteza fikira za raia. Hatuwezi kutishwa, na tutaendelea kuambia watu wetu ukweli, tutaendelea kuambia Wakenya ukweli. Mambo ya William Ruto Kenya hii yamekwisha. Mambo ya William Ruto hapa Kisii na Nyamira yamekwisha. Na watu wetu nawaomba tuungane. Hawa watu wakileta upuzi wakati mwingine tuwasukume kabisa. Hatuwezi kukubali watu wakuje kumfanyia Matiang'i cheche hapa kwetu. Hatuwezi kubali watu wakuje kumdharau Matiang'i hapa kwetu. Wewe kama uko na mtu kwenu, enda ukafanye huko kwenu. Wewe Ruto, haujaona tukituma watu waende kukufanyia cheche kule kwenu Rift Valley. Kalonzo hamjaona tukituma mtu aende kumfanyia cheche kule Ukambani. Raila Odinga tunamheshimu na anafanya vitu zake kule Luo Nyanza, hatujatuma mtu amletee cheche. Ndio ninawaambia wale ambao mnamsupport William Ruto hapa Kisii, hatutakubali kwenda mbele, tutasukumana, na kama mnataka tukanyagane, tutakanyagana, na hatuogopi kusema hivyo. Heshima lazima idumu. Asanteni sana.